Kampuni ya AzamMedia Limited imesaini mkataba na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, yani TFF, wa haki ya matangazo ya luninga ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kwa miaka 10 kuanzia msimu wa mwaka 2021 2022 hadi 2030 2031 wenye thamani ya shilingi bilioni 225.6. Hafla ya utiaji saini mkataba huo wa kihistoria imefanyika Dar es Salaam na ni mkataba wa aina yake katika sekta ya michezo nchini tangu kuanzishwa kwa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 1965. Sheila Mkumba alikuwepo.
Na hiyo ndio ukiangalia hapo Premier League TV rights sign off ikiwa imeendelea kusainiwa hapo na makofi akiwa anapigwa.
Mapema afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya AzamMedia Limited Tido Mhando na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia walisaini mkataba huo kufuatia AzamMedia kushinda zabuni ya wazi. Na kisha afisa mtendaji mkuu wa AzamMedia Tido Mhando akaainisha kuwa AzamMedia iliamua kufanya hivyo kwa kuzingatia umuhimu wa ushindani na thamani ya soka, na hivyo makubaliano yaliainisha asilimia 67 ya fedha za malipo ya kila msimu katika mkataba huu ziende moja kwa moja kwa klabu zinazoshiriki ligi kuu.
Kwa mfano, katika msimu wa mwaka 2021 2022 AzamMedia Limited itatoa shilingi bilioni 12 huku kilabu zikipata shilingi bilioni 8. Na sehemu ya fedha zitakazosalia zitasaidia maendeleo ya soka, TFF na bodi ya ligi kuu, yani TPLB. Fedha hizo zitakuwa zikiongezeka msimu hadi msimu. Katika msimu wa mwaka 2022 2023 fedha zitakazotolewa ni shilingi bilioni 13.2 huku timu zikipata shilingi bilioni 8.8. Kwa hiyo mtaona kwamba kwa kweli mipango ipo ili kuhakikisha kwamba kwanza vilabu vipo katika hali nzuri na vile vile ushindani unazidi kuimarika jinsi msimu hadi msimu. Kwa hiyo katika kipindi chote cha miaka 10 tutahakikisha kwamba kunakuwa na hatua zinazoonekana za maendeleo dhahiri za kuhakikisha kwamba ligi inaimarika, mashindano yanaendelea na vilabu vinakuwa bora zaidi. Fedha zitaendelea kuongezeka kwa kila msimu na msimu, na mwisho wa mkataba mwaka 2030 30 2031 AzamMedia Limited itatoa shilingi bilioni 28 na wakati huo timu zote kwa ujumla zitapata takriban shilingi bilioni 19.
Rais wa TFF Wallace Karia amesema huu ni mkataba wa kihistoria kuwahi kutokea ndani ya TFF, huku akisisitiza timu zinazoshiriki ligi kuu kuhakikisha zinatumia fedha hizo kwa makusudio sahihi.
Fedha za udhamini mtakazopokea lazima muwasilishe hesabu za matumizi kabla hamjapata mgao unaofuata. Tutawapa pamoja na guideline, kanuni. Utakapokuwa umeenda nje ya kanuni, kama sio kukosa kabisa, tutapunguza kile kiwango cha zile hela ambazo hazikutumika kutokana na utaratibu ambao umeainishwa. Fedha za udhamini huu zimeelekezwa kwenye maeneo maalum ambayo ni mishahara ya wachezaji, usafiri wa timu, matibabu ya wachezaji kwa maana pamoja na bima, pamoja na kambi. Hizi si fedha kwa ajili ya usajili wa wachezaji au kulipa madeni. Kwa maana hii, sio kwamba klabu inaingia ligi kuu inategemea udhamini ambao umetafutwa na TFF au bodi ya ligi. Tutafanya utaratibu wa kuweza kuzisaidia vilabu vile vitakavyotaka kuweza kuwasaidia kupata wadhamini, lakini msaada wetu ni kuhakikisha kwamba wao wanakuwa na secretariat ambayo ina utaratibu mzuri, hata hela za wadhamini wale wengine zitakapokuja ambazo ndio zitafanyia mambo mengine.
AzamMedia ilianza kuingia mkataba na TFF juu ya haki za matangazo ya mpira kupitia luninga mwaka 2013, ambapo taasisi hizo mbili zilisaini mkataba wa miaka 3. Mwaka 2016 pande hizo mbili zilisaini mkataba wa pili wa miaka 5 ambao unamalizika katikati mwa mwaka huu. Mpango wa miaka 10 ijayo ni kuimarisha maeneo kadhaa ya soka ikiwemo miundombinu ya taa viwanjani ili kuwezesha mechi nyingi zaidi kuchezwa nyakati za usiku. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Ili kuifanya ligi kuu iwe na ushindani mkubwa, AzamMedia Limited imeweka motisha, yaani bonus, kwa kila nafasi ya msimamo wa ligi Kila inapokamilika. Mchanganuo ufuatao unafafanua.
Motisha itakuwa ikiongezeka kila msimu. Kwa msimu wa miaka mitatu ijayo 2021 2022 hadi 2023 2024, bingwa atapata shilingi milioni 500. Baadaye katika msimu wa mwaka 2028 2029 hadi 2030 2031, bingwa huyo atapata motisha ya shilingi milioni 700. Nafasi ya pili shilingi milioni 250, kisha baadaye shilingi milioni 325 kwa atakayeshika nafasi hiyo ya pili. Nafasi ya tatu kwa msimu wa mwaka 2021 2022 hadi 2023 2024, motisha itakuwa ni shilingi milioni 225 na baadaye shilingi milioni 275. Nafasi ya nne shilingi milioni 200 na kisha baadaye shilingi milioni 250. Motisha hiyo haitaishia kwa timu nne za juu pekee. Nafasi ya tano kwa msimu wa mwaka 2021 2022 hadi 2023 2024, motisha itakuwa ni shilingi milioni 65, na kwa msimu wa mwaka 2028 2029 hadi 2030 2031, nafasi hiyo ya tano motisha itakuwa ni shilingi milioni 140. Nafasi ya sita shilingi milioni 60, baadaye shilingi milioni 130. Nafasi ya saba shilingi milioni 55, baadaye motisha hiyo inaongezeka hadi shilingi milioni 120. Nafasi ya nane motisha itatolewa shilingi milioni 50, baadaye inaongezeka hadi shilingi milioni 110. Nafasi ya tisa shilingi milioni 45 na baadaye fungu linaongezeka hadi shilingi milioni 100. Nafasi ya kumi atakayeshika hiyo atapata motisha ya shilingi milioni 40 na motisha hiyo itaongezeka kwa timu itakayoshika nafasi ya kumi hadi shilingi milioni 90 kwa msimu wa mwaka 2028 2029 hadi 2030 2031. Nafasi ya 11 shilingi milioni 35 na motisha itaongezeka hadi shilingi milioni 80. Nafasi ya 12 shilingi milioni 30 na motisha hiyo inaongezeka hadi shilingi milioni 70 kwa misimu itakayofuata. Nafasi ya 13 shilingi milioni 25 na motisha itaongezeka kwa misimu mingine ijayo hadi shilingi milioni 60. Motisha hiyo itahusisha pia mechi za kuamua timu za kubaki na kushuka daraja, ambapo hapo itatolewa shilingi milioni 20 kwa msimu wa mwaka 2021 2022 hadi 2023 2024. Misimu ijayo ya mwaka 2028 2029 hadi 2030 2031 motisha itaongezeka hadi shilingi milioni 50.